Kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Ndio. Ndio.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri yake?
Ndio. Ndio.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndio. Aha.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndio. Ndio.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
Ndio.
na zile mihuri zake saba.
Ndio.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Ndio.
Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Mpaka hapo. Endelea hapo namba 9. Nao.
Na hao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa.
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumzie kidogo habari ya wazee na makerubi. Biblia inasema wakati vita vilivyoingia, wazee na makerubi wakasema, hapajaonekana mtu wa aina yoyote ambaye anaweza akavunja ile mihuri ili watu wakakaa huru. Duniani na mbinguni hapajaonekana. Lakini Biblia inasema kukawepo mwanakondoo ambaye ni Yesu. Wakaona namna ya kumbembeleza huyu mtu aweze akatuokoa na udhalimu, ni lazima kila mtu abebe, mwingine abebe kinanda, mwingine abebe kinubi, alafu waanguke kifudifudi huku wakiimba na kufurahi. Unapoimba maana yake manukato yale yanapotoka, basi yakamsababisha Yesu akashuka akavunja mihuri na vile vitasa, kwa sababu ndio vilikuwa vinaleta usumbufu ndani ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Wakati waimbaji wanapiga hapa, hawaimbi kwa sababu yako, bali wanaimba kwa sababu ya Mungu. Sasa inapofikia mahali kama wewe sio mgonjwa, hauna shida ya aina yoyote, ukakaa alafu hao wakaimba, maana yake umechukua ukuu wa Mungu kana kwamba wanakuimbia wewe. Sasa astahilie kuimbiwa ni Mungu aliye hai. Maana Biblia inasema alionekana katika kiti cha nini? Kiti cha enzi cha Mungu Baba. Mungu ndiye anakaa, alafu anasikiliza uimbaji unavyoendelea, alafu anatoa maamuzi katika ule wimbo. Je, huyu anahitaji nini? Yule anahitaji nini? Lakini wakati waimbaji wanaimba, wewe ni mzima, umeketi au unapiga mikono kwa utulivu, maana yake umechukua nafasi ya Mungu. Yeye ndiye anastahili kusifiwa, yeye ndiye anastahili kuinuliwa. Kwa hiyo hata kichombo kilichonunuliwa kimenunuliwa kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya wanadamu. Na kama ni kwa sababu ya wanadamu, maana yake tungefanya biashara. Ukiingia unakutana na nini? Na karatasi pale kwamba bwana shilingi ngapi, kiingilio ni 5,000. Na ndio maana kila mwanadamu anayefanya kazi ya Mungu hawezi kuishiwa. Ukikuta ameishiwa, labda nyumba yake imekaa vibaya. Kila mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu lazima apate baraka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati sifa inaendelea, wakati kuabudu kunaendelea, alafu umekaa haumwi, hauna tatizo, alafu ukakaa, maana Wewe umekaa katika kiti cha enzi huku duniani kwamba nyimbo zinakutukuza wewe. Ndio maana kwaya huwezi kucheza, unakaa tu kusikiliza. Na Biblia inasema Mungu anaonekana katika sifa. Wakati sifa inapigwa ndipo Mungu anapoonekana, na Mungu anakuja kwako kwa spidi jinsi unavyocheza na jinsi ambavyo unamwimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati waimbaji wanaimba, Mungu anapokaa anatikisa kichwa, ndipo hapo maamuzi yanapotokea. Na mwimbaji akiimba nyimbo ambayo haina uwepo, Mungu ana maamuzi na huo wimbo, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mtakuwa mnashangaa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, kama wewe ni mwimbaji, usikae nyumbani useme nitaona leo wanaimbaje, maana kama mimi sipo sidhani kama wanaweza wakaimba. Tayari umeshachukua utukufu wa Mungu. Mungu hawezi kutoa maamuzi wakati neno linasomwa alafu watu hawajaingia katika maombi. Usipoingia katika maombi, maanake hauna mashiko. Lakini unapopata neno, neno ndio unabii. Unapopata neno uwe na muda wa kuomba. Utakapoomba ndipo Mungu atakapotimiza yale yote ambayo unahitaji katika maisha yako. Lakini kama neno halina maombi ndani, usitegemee kupata kitu. Na hili eneo ningekuwa sijaitwa na Mungu hapa, ningeshakimbia siku nyingi. Maana ni eneo ambalo limezungukwa na wachawi na washirikina. Kila leo wanadonoa namna, kila leo wanadonoa namna, lakini kwa sababu Mungu ameniita, sina shaka siwezi kuvunjika popote, kwa sababu alioniita yuko hai. Na wewe wa kwako yuko hai kuanzia sasa. Kwa hiyo unapoambiwa piga vigelegele, maana yake vigelegele unampigia Mungu, sio mwanadamu. Kama unampigia mwanadamu ni heri usipige. Kwa hiyo Mungu anapokaa katika kiti cha enzi atoe maamuzi, anakuta umekaa kwenye kiti, una nguvu zako, lakini huwezi kuimba, unabaki tu hivi kuangalia. Mara saa ingine unaona hii pochi yenyewe ina kitu kweli. Sasa leo nimekuja kukufahamisha Mungu anataka nini. Mungu ana kitu kingine anachotaka kwako, anataka neno. Na Biblia inasema anataka kwanza dua na sala kuliko sadaka.